Kwa hiyo hakiwezi kikatoka chochote kile, wewe unafurukuta tu unaanza watu unavirusha watu. Hapana. Na hiyo pia ilikuwa desturi ya Wayahudi. Kulikuwa na anayeweza kuwa msemaji mkuu wa matukio makubwa. Ndugu zangu, na ndio maana somo lile la kwanza kutoka Matendo ya Mitume pamoja na la pili, Mtume Petro anasema sisi tu mashahidi wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa anatangaza, na kutoka pale tunaendelea kutangaza kwa kupitia hayo ambayo Mtume Petro na wenzake wameweza wakayahubiri wakiwa ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, mitume waliotumwa ili kusudi imani yetu ifike pote duniani. Ndugu zangu wapendwa, hilo ni jambo muhimu sisi kulielewa hata katika maisha yetu ya kawaida, hata katika familia kuna utaratibu. Nani kinapotokea hata kifo, ni nani atatangaza? Sio kila mmoja anatangaza, kuna utaratibu. Na wanaweza kusema hata sasa hivi baada ya kifo tutatambulisha kwa kilio kitakachoanzishwa na nani. Kama ni mama, atakuwa mama fulani ndio atakayeamuliwa sasa lia, ili wasikie watu. Maana wanaume wakati fulani kulia ni wagumu. Lia hapo watasema sasa amelia fulani huko, kuna msiba, kulikuwa na mgonjwa, kuna msiba. Katika familia tu ni mambo ya kawaida. Je, siku hizi yaani hata mwenye msiba huna habari, tayari umeweka kwenye mitandao na wewe sasa unaanza kupewa pole. Pole ya nini? Ni kitu gani? Kwa hiyo masuala haya yana wenyewe, si kwamba utasikia kwa moja anaitwa Kigogo anatangaza msiba wa Kigogo wa wapi wewe? Kigogo ni Petro wewe, ni Yesu Kristo wewe. Wako vigogo watakaosema swala hilo, sio wewe. Ndugu zangu wapendwa, haya ni vema tukayaelewa. Si lazima tubatizwe ndipo tuyaelewe haya, lakini ni busara na utaratibu ambao unakuwepo kama tunavyojifunza kutoka hata kwa mitume. Yohana ingawaje alisifika kuwa ndiye mpendwa wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mitume, anakaa pale na anaamini wa kwanza, lakini anamwachia Petro aseme ndiyo yeye atakayetangaza ufufuko, kwa sababu ndiyo kiongozi wa mitume.